Naitwa Hussein Rashid Saro. Nilipokuja ndio nikakuta kazama kwenye maji. Nilikuwa tegemezi langu kubwa, ndio nilikuwa na watoto wawili tu. Huyu ndio alikuwa wa kwanza, ana miaka 40. Taarifa zake zimenishtua kama hivi, maana kwa sababu niliposikia kwamba kadumbukia, nilipokuja kushuhudia nikakuta kweli kadumbukia, kawa sina jinsi ya kufanya.
Mimi naitwa Maganga Martini. Jana tulikuwa ng'ambo ile kule tunafanya kazi shughuli zetu za uvuvi. Usiku tukasikia kelele huko. Tukasikia kelele na watu wanapiga kelele kule maji. Tuliposikia kelele kule tukabidi tuanze kumulika tochi, tunawaita. Tukasikia kimya kabisa, tochi zimezima. Tulichofanya sisi tukaamua tuende kijijini tukawaambie watu kwamba tuje tuangalie tukio hili. Tumeenda Igambilo kule tukafunguza watu, tukaja nao, tukaja sehemu ya tukio, tukakuta mtumbwi unaelea na plastiki iko nje hapo.
Kwa jina naitwa Juma Mali Bihume, ni mkazi wa eneo hili. Jitihada kwa kweli tunashukuru umoja wetu wa uvuvi, tumejitoa kutafuta wenzetu ambao waliodumbukia kwenye maji kwa ajali ya boko. Huwa tunajisikia uchungu, roho inauma sana kuwapoteza wenzetu. Yaani vibaya sana kupoteza mwenzako hata kama mnachuki naye. Yaani roho inauma sana. Tofauti ziwe nje, lakini mkiwa shangia huko kwenye maji, jamani wote mwe kitu kimoja. Maana humu tukiwemo ni wanafamilia. Naona. Kwa hiyo tunapolisikia hili linatuuma. Ila cha kwanza ombi letu, ombi kwa sisi wavuvi wote, tuwe na tahadhari na haya madudu. Hii ni vita. Tuiona ni vita kubwa sana. Kwa hiyo hatuna jinsi ya kufanya, kwa sababu kama tungekuwa na kazi nyingine za kufanya labda tungeachana na hii kazi, lakini hatuna kazi nyingine ya kufanya. Tunaenda hivyo hivyo kiugumu ugumu.
Mimi naitwa Alfani Shabani, mwenyekiti wa kijiji cha Igambilo. Saa 7 nimepigiwa simu ya wananchi kwamba kuna ajali imetokea mtoni. Kwa hiyo saa 7 tukawa tumekuja huku mtoni. Baada ya kufika huku mtoni, kweli katika kuangalia tukakuta watu wanaonekana wamepigwa boko, kwa sababu na mtumbo wao ulikuwa bado uko kwenye maji haujatoka. Ila vifaa vyao tukavikuta hapa nje pamoja na pikipiki yao. Kwa hiyo tokea hapa tukaanza harakati za kuwatafuta sasa. Huyu kiboko zamani hapa alikuwepo boko karibia hata 70, lakini walikuwa haui watu kiasi hiki. Lakini huyu kiboko ni mmoja, ameua watu zaidi ya 10.
Kwa jina naitwa Zakaria Zefania, natokea Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA kanda ya Magharibi. Mimi ni afisa mahusiano kutoka kanda ya Magharibi. Nimekosa mengi ya kusema kulingana na tukio lililojitokeza kwa sababu tangu asubuhi tumekuwa katika ile eneo la tukio, tumeungana kwa pamoja kwenye hili tukio ambalo limetokea kwa siku ya leo. Na sio kazi ya kwanza ambayo tumeisikia, yani sio changamoto ya kwanza ambayo tumesikia. Na kwa upande wangu mimi ni kama ya 10 ambayo inatokea humu ndani. Lakini ukija kuangalia viboko wako sehemu sahihi, kwa sababu viboko hawatoki kwenda kijijini kuwafuata wananchi, bali ni wananchi wanatoka vijijini wanakuja kuingia ndani ya maji, na changamoto zote ambazo zimejitokeza zimetokeza ndani ya maji, kwa maana kwamba wananchi wanatoka huko wanaingia ndani ya eneo hili la hifadhi ya mto yani bwawa la Igombe, wanafanya uvuaji wa samaki pasipo na vibali. Lakini pia wanyama hawa wapo ndani kihalali, huwezi kuwatoa wanyama kwenye maji ukasema wetu wapeleke nchi kavu, wakati wanyama wanaishi kwenye maji na pembeni wanatoka nje wanazunguka eneo la bwawa kwa ajili ya kwenda kutafuta manyasi, baada ya hapo wanarudi ndani ya maji. Kwa hiyo ina maana kwamba shida kubwa tulionayo ni wananchi wetu ambao wanatoka vijijini wanakuja kuwafuata wanyama wenyewe ndani ya maji. Lakini pia bora tangu kwa wanawafuata kwa kufuata taratibu, lakini wanakuja pasipokuwa na vibali na hairuhusiwi kufanya hayo mambo ambayo wanayafanya humu ndani. Lakini pia tunaangalia na vifaa ambavyo wanaingia navyo, ni vifaa ambavyo vimechoka, vimechakaa, vipo katika hali ngumu kiasi kwamba kiboko akikigusa tu kinabinuka na hata mtu akiwepo mle ndani anaweza kuzama ndani ya maji. Wito wangu ni wanakijiji wa eneo hili tujitahidi kufuata sheria, kwa sababu changamoto iliyotokea sio ya kwanza wala sio ya pili. Hii ni changamoto ni ya 10. Kuna watu ambao wameshakufa humu ndani ya maji, lakini pia kuna watu wameshapata kilema humu ndani ya maji. Na tumekuwa tukitembea vijijini, especially kijiji cha Kabila, kwa ajili ya kukutana na wananchi, kutoa elimu ya uhifadhi, elimu ya namna ya kujikinga na wanyama kama hawa. Lakini pia tumejaribu kuwaonya na kuwasisitiza wajitahidi sana kufuata sheria zilizowekwa, lakini pia hata ikitokea wameingia ndani ya maji, basi wawe na vifaa ambavyo vina mudu hali ya bwawa ilivyo.
Naitwa Assistant Commissioner Omar Simba, ni Staff Officer wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Leo asubuhi tulipokea taarifa ya simu kwamba eneo hili la mto Igombe kuna watu wawili wamezama maji toka jana saa 4 usiku. Watu hawa Waliingia kwenye huu mto kwa ajili ya nia ya kuvua samaki, lakini bahati mbaya huu mto una viboko. Kwa hiyo akatokea viboko, kwa maelezo ya watu tuliokuta hapa, akatokea kiboko akapushi ule mtumbwi, alafu then akawashambulia wale wote wawili. Sasa tulipofika hapa tulikuta kweli watu wapo, wananchi, na tuliongozana na polisi pamoja na watu wa TAWA kwa ajili ya usalama. Kikawaida hapa usalama ni mdogo sana, ni mdogo kwa sababu hao viboko wanaibuka mara kwa mara, na wenyewe wakazi wa hapa wanasema zaidi ya mara 10. Na una historia yao wenyewe wanaifahamu kwamba huyo kiboko mara nyingi huwa anashambulia tu akiamua, yani siku yoyote, yani wakati wowote anashambulia na wanatokea mauaji mara kwa mara. Sasa tuliwashauri kama wana uhitaji huo, basi kwanza waangalie usalama kwa kipindi hiki, lakini pia wapeleke maombi serikalini, kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa au kwa anaweza akawasaidia ili wavue kwa nafasi. Changamoto wao wanavua kiwiziwizi, wanaingia wakati wa usiku. Na wakati ule kwa maelezo ya watu wa TAWA, watu wa hifadhi hawa, jioni ndio ule kiboko, hao viboko ndio wanatoka kutafuta chakula. Kwa hiyo wanapokutana nao basi wanawashambulia. Kwa hiyo tunawashauri kwamba kama wana uhitaji basi watoke waende kwa viongozi huku kusudi watoe taarifa hii